Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa ndio nimegundua tatizo linalomsumbua ndugu yetu Muhammad Bachu katika kuifahamu Lailatul Qadri. Nimemfahamisha vizuri mimi katika klipu iliyotangulia, lakini yeye amekwenda kunijibu katika ile klipu. Ametuma klipu yake na amezungumza maneno mengi sana hapo ndani, lakini ndani ya hiyo klipu alionijibu ndio ndani yake nimefahamu ya kwamba ndugu yetu ana matatizo mawili. Tatizo la kwanza, ndugu yetu ana tatizo la itikadi, itikadi yake kidogo ina mushkili. Na tatizo la pili, ndugu yetu ana tatizo la ufahamu katika kauli za wanawazuoni. Ana tatizo kidogo katika masala ya kufahamu kauli za wanawavyuoni. Kwa hiyo nitaiweka klipu yake hapa tumsikilize, lakini siwezi kuiweka yote, manake klipu zake ndugu yetu huwa zinakuwa ndefu ndefu sana. So nitaweka kile kipande ambacho kwamba nimeweza kufahamu ya kwamba ndugu yetu ana tatizo la itikadi, na kisha baadaye tutajibu kipande hicho, halafu nitaweka kipande kingine ambacho kwamba kinaonyesha ufahamu wake wa kauli za wanazuoni una mushkili, na hilo nafikiri litakuwa ndio suluhisho na dawa ya yeye mwenyewe ndugu yetu kujifahamu ni mtu wa aina gani, mushkili wake unaomsumbua mpaka anashindwa kuelewa haya masala ni nini, atapata kuelewa hapo. Kwa hiyo acha tusikilize klipu ya kwanza inshallah.
Tayib, tujalie huu ndo usiku wa Lailatul Qadr leo insha Allahu taala. Lakini kwenye usiku huu kuna nchi zilitutangulia sisi mwanzo, wao washapita hapa tulipo sasa hivi sisi, wao washasogea mbele. Maana yangu ni kwamba wakati wao wanauanza ule usiku pale mwanzo ulipoanza kwa nchi yao, walipita kwenye usiku wa Lailatul Qadr, washasogea mbele, pengine sasa hivi wanakaribia kuumaliza. Sisi sasa hivi hapa tulipo ndo kwanza magharibi, hatujaswali isha bado hapa tulipo sasa hivi, tusubiri kuswali salatu al-isha. Sasa sisi tushauanza huu usiku, tunaelewana vizuri? Na sisi kuna watu tumewaacha nyuma kwa masaa 5 6. Kwa hivyo sisi tuko hapa, kuna watu watakuja watauanza huu usiku. Ndio dunia inakwenda hivi, usiku ni huu hapa, kila mmoja anapita hapa, anaingia. Na kwa mujibu wa nchi yake ikifika alfajiri ndio imemaliza, kwa mujibu wa nchi yake. Na sisi ikifika alfajiri tushaumaliza ule usiku, na wale wengine wanaumaliza. Kila mmoja ana mwanzo wake na mwisho wake. Hivi ndivyo nilivyosema, na huu ndiyo usawa.
Nafikiri mmemsikiliza hapo eh? Sasa wacha nirekebishe hayo maneno. Mimi sijakataa suala la kwamba watu wanatofautiana kwa masaa na masiku. Sisi tukiwa tuko tarehe 10 hapa, kuna wenzetu ambao wako tarehe 9. Na sisi tunapoondoka katika ile tarehe 10, tunapoingia tarehe 11, wenzetu wanaingia tarehe 10. Mimi sijakataa hilo. Ila kitu ambacho kwamba namfahamisha ndugu yangu ni kwamba hizo anazozieleza yeye ni siku za kawaida. Dunia ina mfumo wake wa kawaida ambao kwamba tushaufanyia research na tushautizama, na kila mtu anajua kwamba mzunguko wa dunia umetofautiana kwa masaa tofauti za nchi zimesababisha watu wametofautiana kwa masaa na masiku. Ili niweze kujibu kwa hoja iliyo wazi ndugu yangu pengine atanifahamu, nitasoma hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alipozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, na hadithi hii ipo paka katika Sahih Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka kila usiku katika ule muda wa thuluthi ya mwisho ya kila usiku. Huteremka wapi? Huteremka katika wingu la dunia. Huteremka katika nini? Wingu la dunia. Na akishateremka kipindi hicho, huwa yuanadi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambia binadamu, haya, nani ambaye kwamba ataniomba nimpe anachokitaka? Nani ambaye kwamba ataniomba msamaha nipate kumsamehe? Ni hadithi maarufu inajulikana hii. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba Allah anateremka katika thuluthi ya mwisho ya kila usiku, wana wazuoni wakatafsiri na wakafafanua hii maneno, wakasema kule kuteremka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Ni kuteremka ambapo kwamba hakuna anayeweza kueleza na kufahamisha, anajua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka vipi. Manake hakuna anayejua kaifia ya kuteremka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wingu la dunia. Sasa tuchukulie sisi tutaka kutafsiri hadithi hii kwa ufahamu wa ndugu yetu Bachu. Sasa tukisema sisi tumeshateremkiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana wenzetu wakiingia katika usiku na wao pia Allah abidi ateremke tena. Kwa hiyo kwa ufahamu huo ina maana Allah huenda akirudi ndani ya usiku mmoja, lakini atakuwa aenda akirudi kwa sababu tumetofautiana masaa. Ukitoka katika ufahamu huo ukija kwenye ufahamu mwingine utasema hivi, Allah ina maana harudi, anabakia duniani. Hakuna wakati utafika ikawa hakuna thuluthi ya mwisho dunia mzima. Kila ikiisha ya wengine, ya wengine inafuata, ikiisha ya wengine, ya wengine inafuata. Sasa kwa ufahamu huo tutaelewa vipi hili suala la hii hadithi? Kwa ajili hiyo wanawazuoni wakasema kuteremka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa namna anayojua mwenyewe. Allah huteremka kwa miujiza. Allah huteremka kwa namna ambayo kwamba wewe mwanadamu huwezi kuelezwa ukaelewa. Na Allah hujalia dunia nzima ikawa iko ndani ya usiku mmoja katika siku ya Lailatul Qadri. Kwa namna gani inakuwaje Lailatul Qadri wengine wako mchana? Kwa namna anayojua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lailatul Qadri huteremka malaika kwa namna anavyojua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku hiyo inakuwa ni siku ya kipekee kwa namna anavyojua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutakuwa na imani ya kwamba tutatafuta Lailatul Qadri. Sasa suala la kusema itatoka hapa, ikitoka hapa itaenda huku, ikitoka hii ni masala ambayo kwamba hayapo. Ni kuifanya Lailatul Qadri ni sawa sawa na siku zingine, ama kumfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala kipimo cha utendakazi wake ukakitia katika mizani ya hizi nyakati zetu. Na ukiona mtu anafanya hivyo ujue ana tatizo la itikadi katika imani yake. Itikadi yake kidogo ina mushkili, kuchukua utendakazi wa Allah kuuingiza katika vipimo vyetu hivi vya masaa na madakika na manini. Hichi ni kinyume. Allah mambo yake hufanyika laisa kamithlihi shay'un, hakuna kinachofanana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hana mfano wake, wala yakul lahu kufuwan ahad. Katika utendakazi wake na katika jambo lote lake Allah huwa mambo yake ni ya kipekee. Sasa usichukue Lailatul Qadri ukataka kuifanya kama mfano wa mwezi na jua, ambazo kwamba ni vitu ambavyo Allah mwenyewe ameshatupatia elimu yake katika Qur'ani. Wal qamara qaddarnahu manazila washamsu tajri limustaqarri laha. Masala haya yameshafanywa utafiti watu wakayaelewa, lakini suala la Lailatul Qadri ni suala la kipekee. Hakuna anayeweza kutupatia maelezo ya miujiza na mambo matukufu ambayo kwamba yanapatikana kwa kutumia mizani ya hizi nyakati zetu na vipimo vyetu vya kidunia hivi. Hakuna. Haya ni masala ya qudratul ilahia. Haya ni mambo ambayo kwamba yako kivyake, ambayo ukiingia huko umeingia katika masala ya uungu. Wewe ni binadamu, ni kiumbe, huwezi kuelewa masala ya uungu. Hilo suala la kwanza la kusafisha itikadi. Suala la pili kuhusu masala ya wanawazuoni. Sasa ndugu yetu katika clip hapa amezungumza kitu kingine na nataka mumsikilize vizuri sana. Mimi nilisema hivi, hakuna kauli yoyote ya mwanawachuoni iliyozungumza masala kama hayo. Yani katika ufahamu wa ndugu yetu Bachu aliotoa, nikasema hakuna kauli yoyote ya mwanawachuoni, baada ya kusema hakuna hadithi ya Mtume wala kauli ya masahaba wala kauli ya mwanawachuoni yoyote aliyotoa maelezo kama hayo yako. Sasa yeye akaenda akaniletea kauli hapa, akatoa kauli ya kwamba kuna mwanachuoni ambaye kwamba kauli yake imefanya nini, imepokelewa. Akanisomea hapa kauli za mitandao hizi. Sasa sikilizeni.
Haya maelezo yamo katika vitabu. Ili jawabu amejibu shekhe. Almasdar ni samahatu Sheikh Abdullah ibn Jibrin rahimahullahu ta'ala. Abdullah ibn Jibrin katika zama zake alikuwa ni kiungo katika members wa Hayat Kibar al-Ulama.
Sasa umeona tatizo lingine hilo eh? Mimi nimemwambia hakuna mwanachuoni aliyotoa maelezo kama hayo. Yeye amekwenda kunichukulia kauli ya Shekhe Abdullah bin Jabrin. Sasa wajua kuna tofauti ya ndugu yetu, hajui mwanachuoni ni nani, hajui shekhe ni nani. Mwanawachuoni ni mtu ambaye kwamba amebeba elimu na amebeba ulum mbalimbali na fani za ilmu mbalimbali. Mwanawachuoni si daraja ya shekhe. Shekhe ni mtu mwingine, mwanawachuoni ni mtu mwingine. Sasa shekhe Umekwenda kuchukua maneno ya shekhe ambayo kwamba ameyazungumza kwa ufahamu wake yeye shekhe. Na shekhe aweza kuwa ni mwanawachuoni, lakini kwa kadri ya wale wafuasi wake wa chini wanaomfuatilia wakamfanya ni mwanawachuoni, lakini hawezi kuwa ni mwanawachuoni ala mustawa al-alam. Ili awe ala mustawa al-alam lazima awe amepita vile vigezo vya uwanawazuoni, akajulikana huyu ni alim. Kwa sababu gani? Huyu ni mwanachuoni kwa kuwa ana elimu kadhaa, ana elimu kadhaa, ana fani kadhaa, ana fani kadhaa, kama walivyokuwa kama mfano akina Alimamu Nawawi, Alimamu Shafi'i, Alimamu Maliki na wengine wote waliokuwa na fani mbalimbali za ilmu. Sasa mimi nasema niletee kauli ya mwanawachuoni yoyote, uenda kuniletea kauli ya shekhe, na shekhe azungumza maneno ambayo ni kadiri ya ufahamu wake yeye. Mwanawachuoni atazungumza maneno kadiri ya elimu namna ilivyompeleka na elimu namna alivyolifanyia bahthi lile jambo na kulifuatilia kwa ilmu. Shekhe aweza kuzungumza maneno kwa kadiri ya ufahamu wake ulivyompeleka, sio kwa kadiri ya kufanya research na kufuatilia lile suala kwa undani bidika, yani haa. Kwa hiyo lazima ndugu yangu ufahamu kwamba unapoambiwa nenda kalete kauli za wanawazuoni, usiende kuokota okota kauli za mashehe ukatuletea hapa ukasema hizi hapa kauli za wanawazuoni nimewaletea. Wewe hujui wanawazuoni kina nani ndugu yangu? Wanawazuoni ni wale ambao kwamba wamekubalika na ijma'i almuslimina. Ukimtaja Alimamu Nawawi, ukimtaja Alimamu Ghazali, ukimtaja Ibn Hajar Asqalani, ukimtaja Alimamu Shafi'i, ukimtaja Alimamu Maliki, hao ni maimamu na hao ni wana wa vyuoni wamekusanya ulum. Uelewe kuna tofauti ya mwana wa chuoni na shekhe. Hilo kitu natakiwa ukifahamu sana ndugu yangu, na ukiweke kwenye akili yako. Kwa hiyo kauli uliyoitoa hapa ni kauli ya nani? Ya shekhe. Na kauli zote utakazozitoa zenye mfumo kama hunu ni kauli za mashekhe, tena hasa mashekhe wenye itikadi kama yako wewe, yani wewe unafuata itikadi kama zao. Umefahamu eh? Wanachukua mambo ya kimungu kuyatia katika mizani ya kibinadamu. Wakati sisi hatufanyi hivyo. Sisi Waislamu tuamini laisa kamithlihi shay'un. Umefahamu eh? Sisi tunajua Allah hana mfano wake. Hatuwezi kuchukua Lailatul Qadri kuitia katika mizani ya masiku ya kawaida na kuitia katika tarehe zetu na mizani zetu kwamba hapa ikiingia hapa yatoka. Hatuna mifumo hiyo sisi. Sisi tuna itikadi sahihi, tunajua hili jambo la Mungu, tuamwachia Allah mwenyewe, tunasema Allah ndio anajua kaifia yake. Kwa hiyo kama wanazuoni walivyosema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah huteremka kila siku usiku wa thuluthi ya mwisho, akasema anateremka kwa kaifia yake mwenyewe anavyojua, basi na hata Lailatul Qadri Allah huileta duniani Lailatul Qadri kwa kaifia anayojua yeye. Hakuna anayejua kwamba Lailatul Qadri imekuja leo halafu wenzetu kesho wanafuata. Hapana, ikiwajia nyinyi leo, huwa Allah amejalia watu wote dunia nzima imepita hapo hapo. Wale wengine ambao ni mchana kwao huwa pia wao wameipata kwa kadiri ya Allah alivyowajalia, sio kwa kadiri ya ufahamu wako. Ufahamu wako utasema lakini wao ni mchana saa hizi, wao saa hizi wengine ni jioni, haijaingia usiku. Kwa ufahamu wako huo na kwa siku ya kawaida. Hii si siku ya kawaida. Kwa hiyo hii Allah huwajalia watu aliowafikia waingia kwenye Lailatul Qadri, huwajalia wakaingia ndani yake na wakaipata na wakaweza kuwafikiwa Lailatul Qadri kwa namna ambavyo yeye mwenyewe amewaekea, sio kwa namna yako wewe na mimi. Wewe huwezi fahamu kama Lailatul Qadri watu wengine wameipata kwa njia gani na watu wengine wameikosa kwa njia gani, huwezi fahamu hilo. Hiyo ni kazi ya Mungu. Ukishasoma itikadi vizuri na ukasoma tauhidi vizuri na ukamjua Allah na utendakazi wake, hili ninalokuambia mimi utalielewa. Lakini kama kidogo na mushkili katika itikadi, ndio utakuwa huwezi kunielewa, kwa sababu wewe wamuitakidi Allah subhanahu wa ta'ala anafanya mambo kama yanavyofanywa sisi binadamu. Hiyo ndio mushkili. Nafikiri sasa umenifahamu. I hope sasa hivi umenielewa vizuri ninachokusudia. Kwa hiyo soma vizuri itikadi, utaelewa haya masala vizuri. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.